Na leo ndio siku niliyowaahidi kwamba nitakuja kutoa website kali kabisa za moto, na nikaahidi kuwa ninatoa website tano, lakini nitaanza na website moja na pia nitaelezea jinsi ya kuzitumia. Kwa hiyo naomba usirukishe video, unisikilize vizuri. Leo naenda kutoa website ya kwanza. Website hii ni website namba moja kidunia. Mimi nasema naipa namba moja kidunia, lakini website hii pia ina matumizi, ina namna ya kuitumia. Sasa naenda kuielezea hapa, alafu na jinsi ya kuitumia. Naomba uwe makini. Kitu cha kwanza kabisa kwenda kufanya, tunaenda kuingia kwenye Google au tunaingia kwenye Chrome. Itategemeana kwamba wewe unatumia nini kati ya Google au Chrome. Kama utakuwa na Chrome sawa, kama utakuwa na Google sawa, ni wewe, lakini mimi nitatumia Chrome. Mimi nitatumia Chrome. Baada ya kuingia hapa kwenye Chrome, nini utaenda uandike? Yani website ya kwanza kidunia. Hii ndo naenda kukutajia, na website hii ni website ambayo inafanya vizuri. Naomba nikiitaja leo na nikakufundisha namna ya kuitumia, nenda ukaijaribu, utanipa matokeo. Ndugu yangu, kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Imradi ninapoposti website yoyote uwe mtu wa kwanza kuipata. Ninapoposti mbinu yoyote uwe wa kwanza kuipata. Mimi nimetengeneza video za mbinu tano za siri huko nyuma, hizo tumezimaliza. Kwa sasa tumeingia kwenye website tano kali za kidunia. Leo tunaanza na namba moja. Namba moja hiyo ni ipi? Jamani, website namba moja utaandika AI prediction, AI prediction. No, utaandika AI football prediction hivi utaandika AI. Nadhani hapa sijaonekana vizuri, lakini hapa unaweza kuwa umeangalia vizuri hapa. Utaandika AI football prediction kama unavyoiona hivyo. Sasa utakapoandika hivi zinakuja football za AI nyingi. Sasa mimi naenda kukuonesha ile ambayo inatakiwa. Kwa wewe usije ukasikia tu AI football prediction ukakimbia kwenda kuchukua, utachukua ambayo sio, na pia matumizi yake utakuwa huyaelewi. Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri kwa umakini mwanzo wa video mpaka mwisho. Lakini pia kumbuka kumwambia jamaa yako, rafiki yako, ndugu yako kwamba kuna mshikaji yuko vizuri, amemaliza kutoa siri tano za moto. Kwenye video zangu huko nimezitoa siri za prediction, zile siri za trick tano za moto nishatoa. Apitie video zilizokwisha kupita, lakini sasa tumeingia kwenye hatua ya website kali zinazotoa prediction nzuri, zinazo predict vizuri, zinazotumiwa na tipers mbalimbali. Jamani, baada ya kufungua hivi website tunaoikusudia iko hapa kwa chini kidogo. Website tunaoikusudia ndugu zangu ni hii hapa, hii hapa imeandikwa aibetting.m.me tuseme kifupi hivyo, lakini ukienda hivi kwenye Google kaandika huipati. Huipati hata kwenye Chrome huipati. Kwa hiyo ili uipate unatakiwa wewe uandike AI football prediction. Ukishaandika hivyo unashuka chini chini kabisa, chini unaenda kukutana nayo yenyewe ni hii hapa. Hii imeandikwa AI betting. Hii ndio nimekusudiwa, lakini katika maelezo yake hapa chini hapa chini utaiona imeandikwa AI football prediction today, smart betting tips. Hiyo ndiyo niliyoikusudia. Baada ya hapo tutaifungua. Naomba ndugu zangu unisikilize vizuri na pia nikuelekeze namna ya kuitumia hii. Utafaidika nayo na utanikumbuka. Na hii ni ya kwanza, bado kuna ya pili, kuna ya tatu, kuna ya nne na kuna ya tano. Yani hii ni ya kwanza katika kuitaja, lakini ni ya tano katika kidunia, niseme hivyo, kwa sababu ile ya tano nitakomalizia ndio itakuwa ya kwanza kidunia. Si kama naeleweka vizuri. Basi baada ya hapa tunaenda kuangalia game hizi hapa, game ambazo zimetolewa kwa leo. Hapa juu ni tarehe, hapa utaona today, lakini hapa hivi utaona today, hapa ni tarehe 30, hapa tarehe 31, hapa tarehe 1, hapa tarehe 2. Hizo ni tarehe, lakini kwa chini yake hapa ni masoko. Hapa ni masoko. Nadhani unapaona ni masoko. Hapo ni three way, hapa ni over goal, lakini hapa ni over ya magoli matatu, hapo ni under. Mimi sijakusudia hapo. Twende nikuoneshe ni namna gani wewe utaitumia website hii vizuri vizuri vizuri. Jamani, kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yani hii website kama sasa una shida na odi mbili, hapa nakuhakikishia umeenda kupata. Hapa nakuhakikishia umeenda kutoboa. Unaitumiaje? Nisikilize sasa. Yaani hapa ndo kaa makini unisikilize. Unaitumiaje? Cha kwanza utaenda kutazama yule dhaifu mwenye asilimia. Maana hizi hapa ni asilimia jamani. Mfano Angola ana asilimia 33 kushinda, draw ni asilimia 33, lakini Egypt kushinda na asilimia 35. Hizo ni asilimia. Sasa basi utafanyaje? Ukikuta yule dhaifu amepewa asilimia kuanzia 12, kuanzia 12 mpaka 20, unaenda kumpatia aliyeaminiwa ashinde a draw. Mfano hapa tunamuona hapa tunamuona Zimbabwe amepewa asilimia 17, ndiye anaonekana ni dhaifu Zimbabwe, lakini draw 27, alafu kushinda Afrika Kusini amepewa 56. Kwa hiyo unachokifanya hapa, unaenda kumpatia Afrika Kusini ashinde au atoe sare. Kwa nini? Kwa sababu yani hii pia itakuwa kama ni trick, kwa sababu Zimbabwe asilimia zake za kushinda ziko kati ya 12 asilimia mpaka 20. Ikivuka 20 achana nayo. Kwa ukikuta tu ile dhaifu amepewa 16, 12 mpaka 20, we nenda ukampatia aliyeaminiwa ashinda draw. Hiyo ni trick ya kwanza kwenye website hii. Trick ya pili kwenye website hii, unaenda kuangalia yule mwenye odds, mwenye no samani, yule mwenye asilimia kuanzia 11 kushuka, unaenda kumpa mazima aliyeaminiwa kwa asilimia nyingi. Mfano mkubwa ni hapa tunamuona Zambia. Zambia ana asilimia 6 tu za kupata matokeo, lakini sare ina asilimia 15, lakini Morocco ana asilimia 79. Kwa hiyo hii game unaenda kumpa Morocco moja kwa moja. Sijui kama naeleweka. Yaani hii ndio namna ya kuitumia hii website. Katafute odi mbili utanikumbuka. Lakini vile vile kuna game ya Komoro. Hii Komoro ana asilimia 13, tayari ameshakuwa kwenye zile asilimia kati ya 12 mpaka 20. Kwa hiyo unachoenda kufanya, unaenda unampatia Mali ashinde a draw. Unaona? Kwa hiyo unaenda kumpatia Mali ashinde a draw. Nadhani kufika hapo unakuwa umeelewa. Kuna gemu hapa Roma hapa.
Roma. Roma ukimwangalia Roma kama Roma ana asilimia 58 za kushinda, draw ni asilimia 27, lakini wa ugenini ambaye ni Genoa ana asilimia 15. Kwa sababu hajafikisha 20, hajavukisha 20 Genoa na bado hayuko chini ya asilimia 11 kushuka, basi unaenda kumpatia Roma ashinde a draw. Jamani, kwa kufanya hivi mtanikumbuka kabisa. Yaani kwa kufanya hivi mtanikumbuka. Kwa mimi niseme, kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu ndo kwanza nimeanza. Hizi ni website na hii ndo ya kwanza. Unaona, lakini nyuma hivi video kuna triki za siri tano nishazitoa, na baada ya kumaliza hizi website tano kali za kidunia, mimi nitaenda kukupa triki za moto. Nina triki sijui nisemeje tu, naomba nisizungumze sana, niseme tu kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment. Asanteni sana, na pia mnisamee kwa kuchukua muda wenu kwa kunisikiliza. Ninashukuru sana na Mungu awabariki. Hii ni website hatari sana. Ukifata hii nadhani utafanikiwa kwa muda wote. Hakikisha kumbuka kupunguza idadi za mechi na pia kumbuka kutengeneza odds chache, aidha 2, 5 au 3, usizidishe. Nadhani nimeeleweka. Asanteni sana.